Bwana, kinapigwa kweli kweli, tetesi zimekuwa nyingi, na sisi baada ya kuzipata tetesi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tumekuja kupiga naye story David Pasco, friji bovu, friji lake bwana haligandishi. Akisikia kitu anakuchana hapo hapo bwana, kuna moja mbili tatu, na vyanzo vyake ni vya kuaminika kweli kweli. Hamza Regragui ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana na mwalimu Benchikha. Taarifa za ndani kweli kweli kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zinaeleza ya kwamba Hamza ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Benchikha amelipeleka jina lake kwa viongozi. Amesema huyu mimi namtaka, huyu ni mwamba kweli kweli, akija hapa tutaongeza kitu. Bana, mwalimu Benchikha huyu alishawahi kufanya naye kazi, ikumbukwe, akiwa katika timu ya Berkane kule, na baada ya kutoka Berkane Hamza akaenda Wydad Casablanca.
RS Berkane.
Hapotoka Wydad sasa hivi ni free agent. Ndio Simba sasa kupitia mwalimu Benchikha wanataka waongeze nguvu. David Pasco ni mchezaji wa aina gani huyu?
Bana uko poa?
Mimi niko vizuri bwana.
Mambo yanaenda.
Tunashukuru Mungu.
Naona data mnaendelea.
Tuko vizuri.
Bana, kwenye friji bovu ni huyu Hamza Regragui. Huyu ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa kwa sababu amechukua pia ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika akiwa RS Berkane. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatajwa sasa hivi kwamba huenda akatua pale Msimbazi.
Yeah.
Kocha Abdelhak Benchikha miongoni mwa wachezaji ambao anavutiwa nao kwa sasa.
Yes.
Lakini ni mchezaji ambaye anacheza eneo la beki wakati ni defender. So ukijaribu kuangalia Simba katika eneo hilo watu wanaweza wakasema kwamba wamekamilika kwa upande wa international players.
Yes.
Che Malone Fondoh, lakini pia Hero Kinonga Baka, watu wanaamini kwamba eneo hilo limekamilika. Lakini kocha ambaye ana CV kubwa sasa hivi Afrika, ukimzungumzia Abdelhak Benchikha ni kocha bora namba 1 kwa ngazi ya vilabu Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anakuja kusoma timu yako, wachezaji wako ulionao kwa sasa ni wachezaji ambao wanaweza wakafiti kwenye mfumo wao.
Yeah.
Mwamba ni defender na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama fullback right sometime, eneo la Shomari Kapombe, lakini pia anaweza akacheza kama namba 4 na namba 5, zote anaweza akacheza kama libero pia.
Ndio.
So kocha ameona kuna mapungufu, na hata ukitazama pale Simba katika eneo la ulinzi sasa hivi, ingawa watu wanasifia kwamba ukuta umeimarika, lakini bado kuna mapungufu katika eneo hilo, kwa sababu tumeona Simba wanaruhusu sana magoli.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo bado ya msingi baadhi ya madefender pale watimizi kama Che Malone Fondoh. Che Malone anapenda masiara, lakini kuna wakati pia anapanda juu anaacha nafasi yake.
Yeah.
So kocha anataka mtu ambaye anastiki katika ile eneo. Akikaa kama central defender, kama namba 4 au namba 5 au center half, maana kwamba hataki kusogea, yeye ni kusaidia goalkeeper asikutwe kwa haraka.
Yeah.
Ikifika mipira ya corner, set pieces na vitu kama hivyo, beki ndo anaweza akapanda kwenda kupiga mipira ya kichwa na vitu kama hivyo. Lakini Che Malone Fondoh ameonekana anaruhusu sana pale Simba pia magolikipa kupata changamoto. Ndio maana kuna wakati goalkeeper Ayub Lakred mara nyingi huwa anashikana mashati kabisa na Che Malone, kwamba Che Malone unataka kuniharibia ugali wangu wewe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sababu nakupa maelekezo huyatimizi, wanashikanaga mashati pale. Sasa kocha anataka kuleta mtu ambaye anaweza akawa fiti zaidi ya Che Malone Fondoh, lakini Fondo anaweza akapandishwa na namba 6, maana Fondo ana uwezo kabisa wa kusogea juu.
Ndio.
Simba bado ana shida namba 6, ingawa ameshamleta pale Babacar Sarr, lakini bado ukiangalia Babacar Sarr ni mchezaji ambaye anaweza akacheza namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda kuenjoy kucheza mpira, kupigana zile pasi pa pa, nile nipe nikupe, nipe nikupe, sasa nipe nikupe mwaego.
Nipe nikupe. Nipe nikupe.
Nipe nikupe nikupe tuondoke.
Ndio.
Sasa bado hajapata namba 6 ambaye atasimama kama Khalid Aucho.
Yes.
Ukiangalia kwa Young Africans, Khalid Aucho ndio anahakikisha eneo lake la backline haisumbuliwi, lakini pia ni anaweza kupiga zile pasi ndefu.
Yeah.
Sasa kwa Simba bado mtu hajapatikana.
Hajapatikana.
Yuko Fabrice ambaye anacheza juu pia namba 8, lakini huyo pia alioletwa Babacar Sarr pia anacheza kama namba 8. So kocha anajaribu kuangalia kama Che Malone Fondoh anaweza akasogea kama namba 6, then Hamza Regragui akikaa chini pale na kuwa vipi? Anaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Simba anaweza akawa compact zaidi kwa ajili ya kuweza kulinda kutokuwa na kuruhusu magoli mara kwa mara, kuwa na clean sheet. Kukeep clean sheet kwa Simba imekuwa tatizo sana.
Ndio.
Yaani hata wacheze sasa hivi na Biashara au wacheze labda na Mbeya City ile ambayo imeshuka daraja, au wacheze labda na nani Mbeya Kwanza, Simba kuna namna tu ataruhusu, kuna namna tu ataruhusu tu magoli.
Wana struggle.
Wanaweza wakakufunga goli nyingi lakini bado wakaruhusu moja na sasa hiyo kocha mwenye akili, kocha mwenye CV kubwa, kocha aliyokaa darasani Ndio coach anaweza akaona pale kuna shida.
Na wakaruhusu moja. Waweza wakakupiga tano na ukapata moja mbili. Anaona hapa kuna shida.
Sasa Hamza inaweza ikawa rahisi kwa sababu ni free agent, na Simba sasa hivi wanakimbilia pia wachezaji ambao ni free agent kwa sababu hawataki kulipa hela nyingi.
Free agent. Hapo hapo David Pasco, Simba wanakimbilia wachezaji ambao ni free agent.
Yeah.
Abubakar Sarr amekuja kama free agent, eh?
Yes.
Sawa, tunamwangalia huyu naye Hamza ambaye mwalimu Benchika mwenyewe anasema huyu anatufaa, naye ni free agent. Bana, tusije tukatafutana hapa tukaanza kuuliza huyu na huyu kawaleta nani?
Kwa nini? Free agent maana kwamba si mzigo unapungua, ni kwamba wewe una deal na maslahi ya mchezaji.
Kwa nini usivunje mkataba, unamsubiri mchezaji mpaka amekuwa free agent?
Kuvunja mkataba kwa Simba ni changamoto sana. Yaani hiyo imekuwa changamoto kubwa sana. Mara ya mwisho Simba kuvunja mkataba, kumvunjia mchezaji mkataba, sikumbuki.
So betting hii ya wachezaji hii inayofanywa na Simba sio betting.
Hii ni kama gambling kwamba bwana tunamleta ajaribu, akifanikiwa ndo tunapita humo humo, akifeli kwa sababu tumemchukua tu bure, baridi barafu. Lakini kama wanataka kupata mchezaji ambaye yuko complete kabisa, ambaye ni competitive, anaweza akawasaidia kwa ajili ya kuleta mafanikio, kavunje mkataba. Lakini mimi naelewa Simba kwa nini wanakimbilia wachezaji wa free agent. Kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo inakuwa changamoto sana kupata wachezaji wazuri, kwa sababu wachezaji wanakuwa wamesign kandarasi miaka mitatu, minne, miwili. Kwenda kuvunja mkataba hasa upande wa Afrika Kaskazini ni ngumu sana, kwa sababu kule wachezaji wanalipwa mishahara mirefu mno, lakini kwenda kupata krimu unaoitaka Cisco ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo wanapopata wachezaji free agent sawa, hatukatai kupata free agent, lakini je, vipi mchezaji huyo ana deserve kuvaa jezi ya Simba na je ataweza kuwasaidia?
Ndio.
Tuwape kidogo profile ya Hamza Regragui. Huyu mwamba amecheza RS Berkane, amefanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na mwamba
Yeah. Akiwa na Benchika hapo hapo jazia, akiwa na huyu huyu kocha ambaye anamtaka sasa hivi Benchika. Ndio.
akiwa na Black Benchika, chukua ile kombe, na yeye alikuwa anacheza pia, pata nafasi sana kuanza pale na amefanya mambo makubwa sana pale.
Ndio. Yeah.
Lakini pia amepata Super Cup, amefanikiwa kuchukua hiyo Super Cup mara mbili, two times, sijui unaelewa eh?
Okay. Yeah.
Kuchukua Super Cup ya Morocco is not joke, kwa maana kwamba ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa pia. Ametoka pale ameenda Wydad Athletic Club, yani Wydad Casablanca, ameenda kucheza pia pale. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri mwenye profile kubwa. Mimi naweza nikafananisha na Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Unajua Ngoma kwenye ligi yetu ya Bongo kwa ngazi ya vilabu hapa barani Afrika, Fabrice Ngoma ana CV kubwa.
Ya vilabu, yes.
Yeye pamoja na Khalid Aucho ndio wachezaji ambao kidogo wana profile kubwa. Khalid pia amepita pita, ameenda Misri, ameenda wapi, lakini Fabrice Ngoma ana faida kwa sababu amecheza AS Vita Club, amecheza Raja Casablanca, amecheza Al Hilal Omdurman, huko kote jamaa amepita na alikuwa anapata nafasi ya kuanza.
Yes.
Kwa hiyo wanamchukua huyu Hamza ambaye kwanza ana title.
Yeah.
Ogopa sana mchezaji ambaye anakuja na ile spirit ya kuwa na kombe tena la shirikisho, right? Ana Super Cup mbili, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anawaza future zaidi, sio mchezaji ambaye anawaza kuja kuinua kiwango chake. Ni mchezaji ambaye anakuja push to start. Push to start ina maana kwamba gari likiwaka limewa.
Limewaka hiyo.
Sio kwamba leo unaanza kuswitch bwana Cisco na kuhangaikia tu wewe kutwa Cisco gari lichemke. Mpaka gari lichemke kama sawa dogo ni lini? Sawa wewe sawa dogo yule.
Mambo ya sawa dogo tena.
Sawa dogo gari lilikuwa linakataa kuchanganya lile.
Ndio.
Yaani gari la sawa dogo lilikuwa linagoma. Walete walete wapi? Walete walete wapi? Lakini mwamba huyu Hamza mtu mtajiuliza watu wa Simba hapa tuelewane kitu kimoja.
Na mimi nataka nikwambie kuna mchezaji mmoja pia kutokea Afrika Kaskazini huko, Mwalimu Benchika pia alisogeza jina lake pale na sisi Data Sports tulimpiga, lakini inasemekana uongozi.
Babu Cham.
Yeah.
Babu Cham yule kutokea Gambia. Sasa yule si ndo namba 10 ilikuwa yule.
Ndio.
Yule ndo namba 10, hata kama issue itakataa, lakini yule ni mchezaji mzuri sana.
Na huyu pia ishu yangu, Simba unaweza kweli kumnunua huyu mchezaji? Maana ukanda anaotokea na fedha anaolipa kwenye hizi timu, ukijaribu kuangalia pia mshahara wake pia ni mkubwa sana.
Sasa si free agent. Mbona Ayub Lakred yuko pale? Simba kwa swala la pesa sasa hivi bwana Cisco sio issue, kwa sababu alivyotua Abdallah Benchika.
Sio issue. Sio shida zao hiyo.
Kwanza Benchika, unajua Simba walishindwa kuweza kumafford. Wakati wanawaza kumpata Benchika, walishindwa kumafford kwa sababu Benchika aliweka mshahara mrefu. Na by the way, ni kocha bora Afrika, kocha namba 3 barani Afrika, lakini wale wawili ni upande wa timu za taifa Morocco, yes, namba 1.
Yeah. Wa timu za taifa. Ye kwenye vilabu yeye ndo anaweza kuwa kocha namba 1.
Sasa wanajua mshahara wake, alikuwa kwenye peak, Ametoka CR Belouizdad, amefundisha RS Berkane, amefundisha vilabu vingi.
Yeah.
Sasa amefika pale Simba wakashindwana mezani pale, lakini Mohamed Dewji tajiri akapigiwa simu, bana mzee, tunamshindwa huyu, hatuna fedha, ofisi yetu haina fedha. Sema shida ni fedha, mwambie anataka bei gani mzee yule pale, sio? Akasema kipengele changu cha kwanza nataka nije na benchi langu lote, technical bench langu la ufundi, sio? Technical bench lote nije nalo, kocha wa viungo ninaye bwana Kamal, nije na Farid kwa upande wa kocha msaidizi, ili tukija tuitengeneze Simba mpya.
Ndio.
Mo akasema why not? Akamalizana nao, mzigo umetoka maana sana. Lakini alipofika akatoa masharti, bwana, mimi sitaki kupangiwa kwenye majukumu yangu kazini. Mimi nikipanga fulani ni fulani, nikisema fulani anifai, fulani anifai. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Aliongea kwenye press ya kwanza, lakini baada ya hapo tukaanza kuona anaanza kuanza kuleta kweli wachezaji wadogo wanapata nafasi, wengine hawapati nafasi.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi amepewa pia rungu la kuweza kupoint wachezaji anaowataka.
Ndio.
Akaambiwa swala la mshahara na swala la kusajili, wewe tuachie sisi. We point mchezaji ambaye unaweza ukaendana nao, ambao atatuletea Simba furaha, ambaye ataleta pia raha kwa mashabiki, lakini pia na kutufikisha pale ambapo tunapahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo kocha amepewa rungu. Pewa rungu na sasa hivi anamtaka huyo Hamza. Hamza yuko free agent. Babu Cham anamtaka. Babu Cham yuko fresh kabisa, free agent. Akacheze kama namba 10 pale chini. Maana Saido, shughuli ya Saido imeishia hapo. Chama tena ndio hivyo, maji ya jioni. Yule hawezi kwenda na wachezaji ambao wanajivuta uwanjani. Anataka wachezaji wakiwaka wamewaka. Na ndio maana anaweza akapiga makofi wachezaji siku moja yule uwanjani, nakwambia. Juzi pale mechi ya mwisho mwisho hii dhidi ya Singida uliona Almanusra ashike watu mashati pale.
Yeah.
Pandeni juu, unapiga pasi za nyuma za nini?
Nimeona Kennedy aliharibu alivyoenda mapumziko akurudi tena.
Amerudi wapi? Ambia bwana, kaa umetuchoma wewe, unatuaibisha, mimi kocha mkubwa.
Hebu kaa chini, jifunze. Jifunze.
Jifunze wewe, usirudie.
Unakuwaje una umakini namna hiyo?
Ngoja kazi ya kuonyeshe kazi. Sasa unaona mambo kama
Bana yule kazi ya siku aliwaka sana.
haya. Sana. Kazini kwa Kennedy kuna kazi.
Kuna kazi.
Na mimi nakwambia Simba kwa kupitia kwa huyu kocha Black Benchika tutaona mengi.
Mengi yataonekana.
Tutaona mengi kwa sababu kuna baadhi
Lakini sikiliza, wewe ni friji bovu na mimi unajua unanilazimisha napofanya mahojiano na wewe na mimi niongee mambo ya kifriji friji.
wewe kifriji friji.
David Pasco bwana, kumradhi.
Ndio.
Nabadilika unajua. Nakuwa na mambo ambayo hayafai. Na hivi shida hizi timu pia kuna kuingiliana kwenye majukumu.
Wanasemaje? Ndio.
Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama watataka pia mwalimu Benchika afanye vizuri na wape furaha wana Simba, kwa sababu issue kubwa ni wana Simba wapate furaha.
Ndio.
Ndio maana mashabiki wengi, wadau wengi wa klabu ya Simba, mimi siamini kama wao hata kama wanajali kuhusiana na mapato na matumizi ya timu.
They don't care, hawajali hiyo vitu.
Yaani hawawazi mapato na matumizi, nyinyi mmepata mabilioni 10, mmejenga magorofa, viongozi mnaishi vizuri, sisi hatutaki.
Mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe, nataka furaha.
Sisi tunachokitaka ni nini? Furaha.
Tushinde basi.
Lakini hizi timu, David Pasco, kuna wakati nafika viongozi wanakuwa na maamuzi kuliko kocha.
Kweli.
Na baadhi ya makocha wengi wameondoka wakiwa wanalalamika swala hili hili la kuingiliwa kwenye majukumu yao, Pasco.
Sasa hiyo hiyo ipo kwa Simba, iko kwa Yanga, iko kokote pale. Lakini kwangu mimi naona kabisa kama Simba wataanza kuleta hizi itikadi za kumuingilia labda Benchika. Benchika ajali. Alafu Benchika ana njaa. Alafu Benchika yuko sokoni. Yaani wakati yuko Simba pale lakini kuna vilabu vinamtaka.
Ndio.
Kwa nini likitokea la kutokea watu wanaleta songo mbingo labda wanataka kumuingilia majukumu. Ule mzee anaondoka vizuri tu na wala hata atajali.
Okay.
Kwa hiyo na hivi vilabu kama wataendelea na hizo itikadi watafeli sana. Mfano mdogo ni Singida. Singida ndani ya msimu mmoja washaacha makocha karibia 4. Anakuja huyu anagusa anaondoka.
Kocha yule anaondoka akazungumza pia miongoni mwa sababu ni kupangiwa kikosi.
Pangiwa kikosi. Alafu timu ndogo tu. Imekuja hapa timu bado inanyonya maziwa.
Hizi tabia zinaambukizana, David Pasco.
Wanaiga kwa sababu viongozi walioko Singida ndio hao waliotoka huko Simba, Yanga wako pale.
Ndio hao wa Simba, Yanga.
Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo havina tija, na ili soka liendelee na likue, kocha ndo manager, yani kocha ndo manager, yani kocha ndo anaweza akamanage kila kitu uwanjani au kila kitu kwenye dressing room popote pale. Yaani akipewa timu, timu ndo ya kwake. Timu sio ya kiongozi fulani, timu sio ya nani. Yeye bana, yeye ndo amekabidhiwa. Mfano leo baba, wewe uko nyumbani alafu mama anataka kupangia kazi.
Ndio.
Bana tandika bana, pika bana. Wewe vipi bana? Wewe ni baba.
Inakuwa sio sawa.
Sasa kocha ni kama baba vile vile. Kocha anajua majukumu yake. Nani anifai kwenye timu yangu? Atasubiri. Hataki kusikia sauti ya mtu yoyote. Nani ananifaa atacheza. Ndio maana sasa hivi unamuona Israel Mwenda alikuwa apewa nafasi.
Wewe unafikiria sasa hivi Shabalala akija hajitathmini?
Kazini kwake naye kunakuwa na kazi.
Kwa nini asijitathmini? Wewe mtoto anapanda anarudi, mtoto anapanda anapasuka vile. Haya, yule unaweza kumweka kulia kushoto.
Yes.
Shabalala anacheza namba 1. Anacheza kushoto tu.
Ndio.
Alafu yule pia kachoka sasa hivi kwa sababu ametumika sana. Anakuta kijana ndo ametoka kunyonya maziwa. Yuko vizuri, shughuli ipo.
Yuko on fire.
Kwa hiyo yule Benchikha amekuja kuwainua vijana ambao walikuwa hawaonekani.
Ndio. Ndio.
So ili Simba waende vizuri, waache na zile itikadi za kizamani, kuingilia makocha, kuwapangia makocha, kuwaambia makocha bwana fulani msimpange fulani mpange. Haya mambo ya kizamani wayaache.
Tumalizie kwa Hamza Regragui, ni miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kweli kweli, performance yake uwanjani haina shida wala shaka yoyote ile, lakini pia ukitazama profile yake kwenye timu hizi alizotoka ni timu kubwa, makombe anambeba na vitu kama hivyo. Kwako wewe David Pasco umemwagia maua, lakini tutamatishe sasa kwa kuangalia ikitokea ili dili likatimia kwa 100%, kwako ni big yes ama big no?
Mimi ni big yes. Yaani mimi mchezaji yoyote ambaye ametoka, kwanza ni mdogo kijana, miaka 26, damu changa kabisa hiyo.
Okay, miaka 26, yes.
Kingine ni mchezaji ambaye amefanikiwa kucheza vilabu vikubwa, ameshachukua, amewin trophies. Alafu anaenda kwa kocha ambaye pia anataka trophies. Kocha always big, big coaches wanataka wachezaji wakubwa ambao wanaendana na ukubwa wao. Sio tu unakuja kutafuta unapata wachezaji ambao ndio wewe unawa upgrade. Yeye anataka mchezaji ambaye akija push to start, mchezaji akija anajua malengo ya kocha, anajua malengo ya timu kwa ujumla wake. So kwangu mimi ni big yes, na naona nafasi yake ipo kabisa kwa sababu height yake naona ni ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia naona ana sifa nyingi sana kwenye kuwini zile aerial balls za juu, lakini pia kufanya zile tackling, yani umpiti kizembe.
Okay.
So ni mchezaji mzuri, lakini pia ni huwa akiwa kwenye timu ni kama vile amekunywa maji ya bendera ya timu.
Maji ya bendera, yes.
So ni mchezaji mzuri na naamini ya kwamba kama atatia timu pale, kwa sababu ni tetesi, kama atatia timu ni usajili mzuri. Na siku zote nilikwambia juzi kwamba timu kubwa yoyote duniani inahitaji kuwamiliki wachezaji wakubwa.
Ndio. Yes.
Timu ambayo inataka mafanikio inahitaji kuwa zaidi ya position tatu, wachezaji wote wawe bora kwenye eneo hilo. Sio kwamba mchezaji kwenye nafasi moja anakuwepo huyo huyo mmoja, alafu mwingine anakuja kwa ajili tu kauka nikuvae.
Kama nguo kauka ni ku chanika ni kushone.
Kichanika nikushone. Nenda kanisani kesho sasa sio hivyo. Yaani timu kubwa inatakiwa kuwa na quality, quality, quality.
Kwenye kila eneo.
Yes.
Bwana David Pasco, mimi nikushukuru, tusubiri tu kuona hizi tetesi.
Tetesi zipo na waambie kabisa watu wa Data Sport kwamba sisi tunaongea vitu ambavyo vipo.
Yeah.
Huwa sometimes vinatokea, lakini kuna wakati huwa havitokei.
Yeah. Vinashindwa kutokea kwa sababu
Lakini sisi faida tunaokupa sisi ni moja. Tunakuambia mchezaji profile yake, alivyotoka, akija atasaidia nini kwenye timu, je, ana nafasi na vitu kama hivyo. Hao ndio mambo ambayo tunatakiwa kuyachukua. Sio urahisi kwamba sisi tukileta hizo itatimia.
itakuwa itatimia kwa 100%.
Kuna zinatimia, kuna ambazo hazitimii pia. Zikitimia tunasema hewala, tunafurahi.
Ndio.
Lakini kuna sababu nyingi za kutokutimia na kuna sababu nyingi za kutimia.
Yeah.
Sababu ambazo sio za ambazo hazitafanya zitimie ni either makubaliano between club na mchezaji au makubaliano ya mchezaji binafsi na timu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hao ni mambo ambayo pia anaweza akachangia dili likakamilika au lisikamilike. Lakini kwa 100% ni mchezaji mkubwa, mzuri, akiingia atawasaidia Simba.
Ndio. Atafanya vizuri.
Yes.
Akiingia ataisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. David Pasco Friji Bovu yeye amemaliza hivyo. Mimi naitwa Nicholas John bwana, nilitaka kuzungumza iko ambacho amekizungumza David Pasco. Sisi tunakuletea tetesi na tunakuambia huyu mchezaji ni wa aina gani, akija atafanya nini, mchango wake utakuwaje. Na sisi tunapokuletea tafsiri yake kwamba tuna uhakika timu inayotajwa imeshaanza mazungumzo na mchezaji. Sasa mazungumzo yao kutimia ama kukubaliana, sisi hayo yanakuwa hayatuhusu sana, lakini tunapopata taarifa za kuaminika kwamba hapa kuna mazungumzo yanaendelea, sisi tunakusogezea ili atakapotua upate pia kuelewa kwamba huyu Data Sports walishawahi kusema na 1 2 3. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. David Pasco ametoka kunguruma hapa, lakini wacha nikwambie tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati, Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana mfano wa kigea yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani inapatikana kuanzia geji 28 na geji 30 kwa bei safi kweli kweli ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Fanya hivyo bwana, ili paa yako ionekane ya kijanja zaidi. Nyuma ya kamera Brian James, mtoto mdogo, akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Kwa heri.